Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena, mwanafunzi wangu katika programu hii ya African Academy, ambapo tuko katika mlango, bado tuko katika mlango wa tahara, mlango ambao kama nilivyokupa tanbihi mwanzoni kwamba ni mlango muhimu. Bado tunaendelea na hukumu mbalimbali zinazohusiana na najis. Tuendelee na tumeona namna ya kutoharisha aina tofauti tofauti za najis katika kipindi kilichokwisha. Bado tunaendelea. Tutaendelea na namna ya kutoharisha mkojo wa binti mdogo, msichana mdogo au kijana mdogo ambaye bado hajaanza kula chakula. Kama tunavyofahamu kwamba watoto wananyonyeshwa na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watoto kunyonyeshwa miaka 2 kama alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, walwalidatu yurdhina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada yutimma ar-radhaa. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kunyonyesha kuna kipindi fulani ambacho mtoto anakuwa ananyonya tu, bado anakuwa hajaanza kutumia vyakula. Ndio tunazungumza namna ya kutoharisha mkojo wa binti au mtoto mdogo wa kike ambaye bado hajaanza kula vyakula na mtoto wa kiume ambaye bado hajaanza kula vyakula. Ama mkojo wa binti hata akiwa mdogo unapaswa kuoshwa kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mkojo wa kijana ambaye bado hajaanza kula chakula huu unamwagiwa tu maji na inatosha kuwa umekuwa umetoharishwa mkojo huu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kutoharisha mkojo wa binti na mkojo wa kijana. Mkojo wa binti unakoshwa katika hatua zote, na mkojo wa kijana basi huu unamwagiwa tu maji maadamu bado hajaanza chakula. Halafu kuna kifaa hichi ambacho kimelambwa na mbwa na namna ya kutoharisha. Hizi ni hukumu mbalimbali kama tulivyosema zinazohusiana na najis na namna ya kutoharisha, kujitoharisha au kutoharisha najis. Ama kitu ambacho kimelambwa na mbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba kioshwe mara 7. Mara ya kwanza iwe kwa mchanga. Na Mtume, hii ni hadithi ambayo tumetangulia kuisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tuhuru inai ahadikum idha walagha alkalbu fihi ay yaghsilahu 7 marratin awwalahunna biturabi. Tahara ya chombo cha mmoja wenu ambacho kimelambwa na mbwa akiosha mara 7, na moja katika aina hiyo hizo 7 au amekiosha kwa mchanga, au ambaye ni mara ya kwanza hiyo. Na hii imethibitika kwamba mbwa ana wadudu katika pua yake, ni kwamba anapolamba kitu hamna namna anaweza kuwaondoa wadudu wale isipokuwa kwa kutumia mchanga ambao una madini ya silicon, ndio anaweza kuondosha peke yake. Na hii ni katika miujiza ya kisayansi ya maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, sasa kwa hiyo unaosha mara 7, mara moja katika hizo mara 7 unaosha kwa mchanga ambaye ni mara ya kwanza, chombo ambacho kimelambwa na mbwa. Na sasa hapa ni tanbihi kwamba wafugaji wa mbwa wao makini sana, kwamba mbwa hawa wanapolamba vyombo alafu vikawa havijatoharishwa namna hii kidogo ni hatari pia hata kwa afya zetu. Kisha namna ya kutoharisha madhii au wadii. Madhii tumeshasema ni nani gani na madini kitu, na wadii ni kitu gani na sifa zake. Madhii kama tulivyosema kwa kifupi tu ni maji ambayo yanamtoka mtu baada ya kufikiria sana tendo la ndoa au baada ya kuchezeana mke na mume, na sifa yake yananatanata, na yanapotoka si lazima mtu apate uchovu na wala mtu apate uchovu, na wakati mwingine anaweza kumtoka mtu asihisi. Ama wadii tumesema haya yanamtoka mtu anapokuwa amejisaidia haja ndogo, yanakuwa yanamtoka madii. Kwa hiyo tofauti kati ya madhii na wadii. Sasa nguo ambayo imesibiwa na moja kati ya hivi viwili hapo, madhii au wadii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba inatosha tu kunyunyizia maji.
sehemu ile ambayo imepatwa na madhi au wadii. Na hii imekuja katika hadith ambayo imepokewa na Imamu Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika hadithi hii, katika hadithi ambayo ni ya Sahal ibn Hanif, alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na madhi au wadii yanaposibu nguo au yanapoingia katika nguo afanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kwamba inatosha kuchukua teko la maji na kunyunyizia maji, na kwa kufanya hivyo sehemu ile ambayo imesibiwa, kwa kufanya hivyo anakuwa ameitaharisha nguo ile. Ama viatu tunatembelea viatu mara nyingi vinasibiwa na najis. Inakuwaje namna ya kutoharisha viatu? Hii inapaswa sehemu ile ambayo viatu imesibiwa na najisi kusugua sehemu ile. Kwa hiyo mtu akiona kwamba kuna najisi pale, hata kwenye ardhi, kiatu kile ambacho anaweza kukisugua sugua kwenye ardhi mpaka iondoke ile athari ya najisi. Maana kiatu kikiwa na najisi unaona, kwa mfano kama ni malapa au sendo zikiwa na najisi unaona, basi unakisugua sugua katika ardhi mpaka athari ya ile najisi iweze kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameeleza katika hadithi kwamba mtu mmoja wenu akikanyaga katika sehemu ambayo ina najisi kwa viatu vyake, fa inna turaba lahu tahurun, basi mchanga unakuwa na namna ya kutoharisha, yani unasugua sugua ile sehemu katika mchanga mpaka inakuwa imeondoka. Kwa kufanya hivyo najisi inakuwa imeondoka. Ama kutoharisha nguo za mwanamke, at-tawil, nguo ndefu, thawbul mar'a at-tawil, nguo ndefu ya mwanamke. Kuna wanawake ambao wanavaa nguo ndefu kabisa mpaka inakuwa inaburuza, na ndivyo wanavyotakiwa. Maelekezo ni kwamba wanaume wavae nguo fupi na wanawake kadiri anavyovaa nguo ndefu, na ndio inakuwa nzuri zaidi kisheria, na ndio maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile nguo ndefu kwa ule urefu wake ni dhahiri kwamba anapopita inakuwa inasibiwa na najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba nguo ikiwa ndefu kama vile, yani kadiri anavyotembea, kutembea kwake ndio kunaitoharisha. Yani akitoka sehemu kwa mfano imesibiwa na najisi, kadiri inavyotembea anavyotembea inavyozidi kugusa sehemu zingine, ina sehemu hiyo ambayo ni tahara inaitoharisha kutokana na sehemu ile ambayo ilikuwa nguo ile imesibiwa na najisi. Yani kwa kifupi tunataka kusema hapa ni kwamba nguo ndefu ikisibiwa na najisi sehemu moja, basi kadiri anavyotembea mwanamke inatoharishwa na zile sehemu zingine ambazo mwanamke huyo anatembea. Na kuvaa nguo ndefu kwa mwanamke tumesema ndio sawa sawa, na ndivyo inavyoelekeza sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Jambo jingine ni kutoharisha vyakula ambavyo ni vigumu, vyakula ambavyo vimekauka, vinaweza kusibiwa na najisi. Kwa mfano unga na mfano hivyo. Unga ni vyakula ambavyo ni vikavu. Hii inakuwaje vyakula vikisibiwa na unga? Kwa mfano unga kwa mfano unaweza paka eti panya kwa mfano anaweza akajisaidia haja ndogo pale katika unga, na hivyo basi inaondosha sehemu ile. Kwa mfano unga sehemu akijisaidia kwa mfano panya, inaweza kuna namna inatengeneza mgando fulani, ule mgando fulani unaondoshwa na vitu ambavyo viko na pembeni pembeni pale unaondoshwa, sehemu inayobaki inakuwa ni tahara. Alafu kuna vitu kama vioo, surfaces, zile bright surfaces kama vioo, kama screen pia ya television ama chupa, zikinajisika inakuwaje? Hizi zikishanajisika, cha kufanya ni kwamba unazisafisha mpaka unaiondoa najisi ile, kama najisi ile inaonekana pale, kwa sababu vile bright surfaces ni rahisi kuzisafisha mpaka ikawa imeonekana kwamba imeondoka hiyo najisi. Kuna masala ambayo ni kama faida kuhusiana na mlango huu wa hukumu mbalimbali zinazohusiana na najisi, na ni kwamba al-aslu fil ashyai tahara, asli katika vitu ni tahara, isipokuwa mpaka pale itakapothibiti kwamba kitu hiko kina najis, au kitakapothibiti dalili ya kuonyesha kwamba hapo kuna najis. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na faida nyingine ni kwamba najisi inapoingia juu ya kitu kisha isijulikane kiko sehemu gani, kwa mfano nguo ikisibiwa na najis halafu hiyo sehemu isionekane, basi itatakikana kisheria nguo yote ile iweze kufuliwa kama haionekani athari ya hiyo najisi iko wapi. Jambo la tatu ni kwamba najis inapobadilika na kwenda kwenye kitu kingine, basi kwa mfano lau ingelitokea kwa mfano kinyesi cha mnyama ambaye kinyesi chake ni najis, kama wale wanyama ambao hawaliwi, kikachomwa na kuwa majivu, yale majivu yanakuwa kimetoharika, kile kinyesi kinakuwa kimetoharika. Mpenzi mwanafunzi, msikilizaji na wote kwa ujumla mnaofuatilia kipindi hiki, hebu sasa tuangalie mabaki ya wanyama. Wanyama mara nyingine tunaona wanaweza kunywa, mnyama anaweza kunywa maji ambayo tumekunywa, binadamu pia akanywa maji. Hukumu zake zikoje? Al-asar, hizi zinaitwa al-asar, zikoje hukumu yake? Na al-asar maana yake ni vitu ambavyo vinabakia katika chombo au ni maji yanayobakia au kinywaji baada ya kunywewa. Mtu anaweza kunywa kidogo au hata mnyama akanywa kidogo alafu maji yakabaki, na haya yanatokea sana. Kwa mfano kama una paka, paka anaweza kunywa maji, kama kuna hivi, na yanatokea sana mambo haya. Kuna vitu ambavyo vinanywewa kidogo alafu vinabaki, aidha mnyama au hata binadamu. Asili katika hizi asar, haya mabaki haya ni kwamba ni tahara, isipokuwa mpaka kutakapokuwa na dalili inaonyesha kwamba si tahara. Kwa hiyo tutaangalia kwanza, tutaangalia mabaki ambayo ni tahara katika sheria ya Kiislamu ni yepi, na tutakuja kuangalia yale ambayo sio tahara. Kwa kifupi ni kwamba katika mazungumzo yetu hapa tutazungumzia mabaki yanayobakizwa na mwanadamu, yanayobakizwa na paka, yanayobakizwa na mnyama ambaye analiwa, na mabaki mengine ambaye yanabakizwa na kwa mahsus wanyama wawili, yani mbwa na nguruwe. Ama mabaki yanayobakizwa na mwanadamu, haya ni tahara. Ni katika mabaki ambayo ni tahara kama ilivyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinywa katika yale aliyokuwa akibakisha mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, tena akiweka mdomo wake sehemu ile ambayo alikuwa ameweka mama yetu alipokuwa akinywa. Mtume akiijua akifuatilia sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni katika mambo ambayo yanadumisha mapenzi kati ya mke na mume. Kwa hiyo lau ingelikuwa kinachobakizwa na mtu katika hali hii kwamba si tahara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeweza kunywa katika maji yale ambayo alikuwa anakunywa mama yetu Bi Aisha na kuyabakiza. Na hadithi hii ameipokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Halafu kuna mabaki ya paka. Paka ni mnyama ambaye tunakuwa naye mara kwa mara. Tena ni wanyama ambao wanatembea katika majumba yetu. Kama hatufugi basi unaweza kuna paka wa jirani anakuja anatembea katika majumba na kama hivyo katika majumba yetu. Na haya mabaki ambayo yanaachwa na paka, yani paka akanywa maji kwa mfano alafu akabakisha, yanakuwa ni tahara na wala si najis, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na paka ambaye alikuwa amekunywa katika chombo alafu akabakisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika huyo si najis, na hata hayo hicho alichobakisha si najis. Akaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni katika wageni wenye kutembelea majumba yetu, wenye kuzunguka katika majumba yetu. Na hii hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya hadithi imepokelewa, hadithi hii ya Mtume imepokelewa na al-Imam At-Tirmidhi. Kwa hiyo mabaki ya paka pia sio najis. Alafu kuna mabaki ya wanyama ambao wanaliwa nyama zao, maakulu lahm walbighal, na nyumbu Na pia katika hili tunaunganisha na mabaki yanayoachwa na wanyama wengine kama vile punda, asiba, na wanyama ambao wanawinda, wajawari utair, na ndege ambao wanawinda pia vile vile kama tai na ndege wengine wa namna hiyo. Haya pia ni tahara, lianna al-asla fi al-ashya at-tahara, kwa asli katika vitu ni tahara, na hakuna dalili kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoeleza kwamba mabaki ambayo yanaachwa na wanyama hawa si tahara. Hakuna dalili ya namna hiyo. Kwa hiyo haya pia nayo ni tahara. Kwa hiyo mabaki ambayo yameachwa na kondoo ambaye ni mnyama anayeliwa ni tahara. Mabaki ambayo yameachwa na punda, punda akanywa katika maji, maji haya yanakuwa ni tahara. Mabaki ambayo yameachwa pia na simba, akanywa simba pia ni tahara. Na pia mabaki ambayo yameachwa na ndege kama tai ambao wanawinda, nayo ni tahara pia vile vile. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mwanafunzi wangu mpendwa, ama kuhusiana na mabaki ambayo ni najis, ni yale ambayo yanakuwa yamebakizwa na mbwa. Mbwa akishakunywa maji yale atakayobakisha ni najis. Ndio maana ikaja hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maji yale yatamwagwa, na hata chombo tumeona ahkam zake kwamba kinatakana kioshwa mara saba, moja katika hizo aina saba kiwe kimeoshwa kwa mchanga. Huyo haya ni najis. Alafu vile vile mabaki ambayo yanaachwa na nguruwe nayo ni najis, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Surat Al-An'am aya 145, au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe. Alipokuwa akizungumza juu ya vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema haoni kwamba ni kipi kilichoharamishwa. Moja kati ya hivyo Allah akasema au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijs, kwani huo ni uchafu, yaani ni najis, na nyama ni najis na vinginevyo ni najisi pia vile vile, hata mate yake pia ni najisi vile vile, isipokuwa vile ambavyo vitakuwa vimevuliwa na sheria kwamba si najisi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tuendelee katika sehemu inayofuatia ambayo ni sehemu sasa inahusiana vyombo. Vyombo ni vitu ambavyo tunatumia kwa matumizi mbalimbali. Al-awiya, al-aniya, vyombo ni vitu ambavyo tunahifadhia pia maji na tunakuwa na matumizi pia zaidi ya kuhifadhia maji. Je, ni ipi hukumu ya sheria kuhusiana na matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha kwa ajili ya moja, al-aklu wa shurb, kula na kunywa ni haramu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni haramu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kwa ajili ya kulia au kunywea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi, anasema wala tashrabu fi aniyati dhahab, msinywe katika vyombo vya dhahabu, msinywe vyombo vya dhahabu wala msilie vyombo vya dhahabu. Wala taakulu fi sihafiha, msile katika masinia ya dhahabu, sahani ya dhahabu, msile katika sahani za fedha wala wala masinia ya fedha. Msinywe katika vikombe au glasi au nini ambavyo vimetengenezwa na dhahabu, wala msinywe pia, wala msile katika kupitia vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa madini haya mawili. Kwa hiyo hukumu zote mbili katika kunywea na kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii fa innaha lakum fi dunya, hivi ni vyao katika dunia. Watu ambao wasiokuwa na imani wanatumia hivi katika dunia, watu ambao si Waislamu wanatumia hivi katika dunia. Wala na fil akhirah, ni kwetu ni akhira, hapa vimekatazwa. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine akazungumza maneno makali sana, akasema alladhi yashrabu fi aniyati alfidda innama yujarjir fi batnihi an-nara jahannam, yule ambaye anakula kupitia au anakunywa kupitia masinia, kupitia chombo ambacho ni cha dhahabu, yule ambaye anakunywa kupitia glass au chombo ambacho ni cha fedha au dhahabu, innama yujarjir fi batnihi nar, ni moto huo anausokomeza katika tumbo lake, waliyadhu billahi min dhalik. Ama Fi ghairi al-akli washurb, je, matumizi katika nje ya kula na kunywa, vyombo hivi, vyombo vya fedha na dhahabu, hukumu yake ikoje? Yajuzu istimaluha fi ghairi al-akli washurb, inafaa kutumia katika matumizi yasiokuwa kula na kunywa, kalwudhui wa ghairi, kama udhu na mfano wake, kwa sababu hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam iliyotangulia au hadithi mbili ambazo zimetangulia tulizozileta, yani zimefungika katika kula na kunywa, si katika matumizi mengine. Na katika hili imethibiti kutoka kwa Ummu Salama, mama yetu Ummu Salama radhiallahu anha, alikuwa na kifaa ambacho kilikuwa kinaitwa juljul. Hiki ni kifaa ambacho kina kidogo hivi, kifaa kidogo kidogo ambacho min fidda, kilitengenezwa na fedha. Na katika sherh wanasherehesha kinafanana na kengele. Kifaa kidogo hiki ni kichombo kidogo ambacho kinafanana na kengele, min fidda, kilitengenezwa na madini ya fedha, yani ndani yake akiweka shaarat min shaarati nabi sallallahu alaihi wasallam, nywele za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana mtume sallallahu alaihi wasallam amechana nywele zimedondoka kutoka kwenye chanio, akawa anazihifadhi katika chombo hiki. Lau kama ingelikuwa haifai kwa matumizi haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikataza. Kwa hiyo inaonekana kwa matumizi ambayo yanakatazwa hapa ni kwenye kula na kunywa. Ndio maana kwenye kutawadhia itafaa kutawadha kwa chombo cha dhahabu au chombo cha fedha. Kisha nini hukumu ya matumizi ya chombo ambacho kimechomelewa, wakifanyiwa kuchomelewa kwa fedha? Hiki inafaa kutumia kuziba. Kwa mfano chombo kimetoboka alafu kikazibwa kwa madini ya fedha, hii inafaa. Na iliwahi kutokea hivi katika sufuria hivi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ilikuwa imepasuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sehemu ambayo ilikuwa imepasuka ikazibwa kwa kutumia madini ya fedha. Hii inajuzu. Wa huna masala, kuna masala hapa ya wanaume kuvaa dhahabu. Tunaona wanaume siku hizi wakati mwingine wanavaa dhahabu. Innahu la yajuzu lirrajul labsu dhahab, haifai mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mwanafunzi wangu mpendwa, haifai kwa mwanamume kuvaa dhahabu. Imethibiti kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, hadithi hii ampokea Abu Musa al-Ash'ari, hadithi ambayo ni muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili vazi limeharamishwa, harir, vazi la hariri na dhahabu, na hariri na dhahabu ni vitu ambavyo vimeharamishwa katika dhukuru ummati, ala dhukuri ummati, kwa wanaume wa umma huu. Na dhahabu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, inaonekana ina athari kwa wanaume, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio tutaona kwamba kwa kweli tutaona maajabu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Miongoni mwa athari ambazo zinazotajwa za wanaume kuvaa dhahabu ni kwamba dhahabu ina sifa ya kuchochea, yani kuhama kwa mwanamume kutoka katika sifa ya wanaume na kwenda katika sifa ya wanawake. Maana yake insah, ikisihi hivi, maana yake ni kusema dhahabu inaweza kumpeleka mwanamume kuwa mtu ambaye mlaini laini hivi na akawa anafanana fanana na sifa za kike hata katika kutembea. Naona haya ni mambo ambayo yanaonekana. Unaweza ukamuona mwanamume amevaa dhahabu, ni mtu ambaye kwa kweli pengine anafanya mazoezi, lakini kwa namna anavyotembea unaona ni mtu ambaye anakwenda katika namna ambayo ameathirika athirika na kuonyesha sifa za kike kike, yani kulegea legea. Huenda ni katika athari ya dhahabu kwa wanaume kwamba zinabadilisha sifa ya wanaume na kwenda katika sifa ya wanawake. Ala kuli hali, hata kama haitathibitika hivyo, wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu, yale alotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alotuletea Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tutayachukua, na yale alotukataza tutayaacha, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidu al-iqab. Kwa hiyo kipindi chetu hiki kitaishia hapa kwa leo.
Katika kipindi kinachofuata tutazungumzia ahkamu qadha'il haja, hukumu mbalimbali ambazo zinahusiana na suala zima la kukidhi haja au kujisaidia katika lugha ambayo ni nyepesi sana. Tutaangalia maelekezo ya sheria ya dini yetu ya Kiislamu yakoje kuhusiana na suala hili la kukidhi haja, ambalo hakuna mtu yeyote anaweza akasema kwamba yeye hajawahi kukidhi haja, na mtu akisibiwa na tatizo kama hilo ni dalili ya wazi kwamba anasibiwa na tatizo kubwa la kiafya ambalo linaweza kupelekea katika hatari kubwa katika maisha yake. Kwa hiyo tutaangalia hili likoje. Ni jambo ambalo linamsibu kila mwanadamu. Mwanadamu, hakuna mtu asiyeweza kulipata jambo hili, na kwa hiyo itabidi tuliangalie pia Uislamu unaelekeza vipi. Na hadi hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.